Hatimaye mwamba Peodoh Pacome Zouzoua, kiungo wa kimataifa wa Yanga anayetoka katika nchi ya Ivory Coast, ni miongoni mwa wale waliosafiri na timu hiyo na hatimaye kutua salama kule nchini Afrika Kusini kujiandaa na mechi yao ya marudiano ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza Ijumaa dhidi ya wenyeji Mamelodi Sundowns. Yeye ni miongoni mwa nyota ambao walikosa katika mechi ya kwanza iliyochezwa kwa Mkapa siku ya Jumamosi kutokana na injuries, kutokana na majeraha. Lakini sasa kwa namna alivyoonekana akisafiri na wenzake, kwa namna alivyoonekana akitua, uso wa bashasha, furaha tele, kuna kila dalili kwamba pengine anaweza kupata nafasi ya kucheza, na hilo likitokea, basi itakuwa ni habari njema sana kwa wote wanaoshabikia Yanga na Watanzania wenye moyo wa kizalendo kuitaka klabu hii ya wananchi kupata matokeo chanya na kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya vigogo Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe Yanga katika mechi iliyochezwa Jumamosi kwa Mkapa jijini Dar es Salaam iliisha kwa suluhu, kwa maana kwamba kila timu haikuweza kupata bao, ni bila bila. Sasa kwa kanuni za CAF, kwenye mechi ya marudiano itakayochezwa kule nchini Afrika Kusini hiyo Ijumaa, Yanga watakachohitaji ili kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali ni kupata ushindi wowote ule. Hiyo ni option namba 1, chaguo namba 1. Namba 2 ni kupata sare yoyote ya mabao. Lakini namba 3 ambayo ni ya chini kidogo kwa matarajio ni kupata suluhu nyingine kama walivyopata kwa Mkapa. Pindi ikitokea suluhu, basi kitakachofuata ni matuta, ni kupigana penati 5-5 ambazo kwa kawaida huwa ni 50 kwa 50. Ndiyo, penati huwa hazina mwenyewe. Sasa kitendo cha Yanga kuwa na Peodoh Pacome Zouzoua ambaye kama atakuwa tayari kucheza, ni dhahiri kwamba Yanga watakuwa wamejiongezea mtaji wa kufanya vizuri katika mechi hiyo. Ndiyo, na Mamelodi watakuwa wamepata balaa kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua kwa kiwango chake anachokionyesha tangu atue Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye ni kama monster kwa wapinzani. Ndiyo, ni kama jinamizi baya, jinamizi ambalo huwasababishia madhara wapinzani wa Yanga, lakini kuwaletea furaha wana Yanga. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi hutumia mfumo wa moja golikipa, halafu kuna kuwa na mabeki wanne walinzi, halafu inakuwa na viungo wawili wa ukabaji, tunasema double pivot, kisha kuna kuwa na viungo watatu wa ushambuliaji, halafu kuna kuwa na mshambuliaji mmoja kinara. Sasa yeye Peodoh Pacome Zouzoua katika mfumo huu wa 1-4-2-3-1 mara nyingi huwa ni miongoni mwa hawa viungo watatu wa ushambuliaji. Wakati mwingine kwenye makaratasi huonekana kana kwamba anatokea kulia ama kushoto, lakini kwenye kucheza Peodoh Pacome Zouzoua ni unplayable kwa walinzi wa timu pinzani. Ni kwa sababu gani? Kwenye kucheza huwa anaonekana akitokea kulia, anaonekana akitokea kushoto, anaonekana akitokea kati, na wakati mwingine hu drop deep, hushuka na kuwa sehemu ya viungo wa ukabaji, akiungana na viungo ukabaji katika kuhakikisha Yanga haiendi kudhuriwa langoni kwao. Lakini pia wanaposhambulia mshambuliaji wao kinara akiwa ametangulia kule mbele, Peodoh Pacome Zouzoua wakati mwingine huwa nyuma tu ya mshambuliaji kinara. Kwa maana nyingine huwa ni kama second striker katika mechi hiyo hiyo moja. Yeye hunyumbulika mno, na ndio maana nasema wakati mwingine huwa ni unplayable. Kucheza naye ni ngumu, hachezeki kwa wapinzani kwa sababu hatabiriki, hana sehemu moja ya kucheza, na hilo humfanya awe hatari sana, humfanya awe mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio sasa kurejea kwake, kama kweli atakuwa fiti na kumridhisha mwalimu Miguel Gamondi juu ya utimamu wake kiafya, atawaridhisha jopo la madaktari ndani ya klabu ya Yanga akiwemo kina Moses Etutu. Ni dhahiri kwamba yeye Peodoh Pacome Zouzoua ni mtaji muhimu sana katika kufanikisha ndoto ya Yanga ya kufuzu kwa hatua ya nusu fainali na kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametoa mamilioni ya fedha kugharimia mashabiki kwenda kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuishangilia timu hiyo. Iko vipi? Ni kwamba Peodoh Pacome Zouzoua kwa mfano, kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa mchezaji muhimu sana. Tukiachana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo nitakuelezea muda si mrefu juu ya kile alichokifanya katika mechi sita za hatua ya makundi na kuiwezesha Yanga kufuzu kwa hatua ya robo fainali iliyopo sasa, ikifukuzia sasa nafasi ya kwenda nusu fainali. Katika ligi kuu Tanzania bara, yeye Peodoh Pacome Zouzoua ni miongoni mwa nyota ambao wameendelea kuwa muhimu sana kikosini, kwa sababu katika ligi kuu Yanga amecheza mechi 20, yeye amecheza mechi 18. Katika mechi 18 Peodoh Pacome Zouzoua amecheza dakika 1200. Kwenye dakika hizi 1200 ambazo Peodoh Pacome Zouzoua amecheza katika ligi kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, Pacome Zouzoua amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 27, kati ya haya 18 yamelenga lango. Na matokeo yake ni nini? Amepachika mabao 7 goals, mabao 7, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 4 na hivyo kuchangia mabao 11 kati ya mabao 49 ambayo Yanga wameshafunga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania Bara. Ukiweka hapo kiwango cha mchango wake wa mabao ndani ya Yanga kwa asilimia, utakuta ni around asilimia 22.44. Ni kiwango cha juu mno kwa mchezaji wa nafasi yake kama kiungo wa ushambuliaji. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua katika ligi kuu Tanzania Bara, ambayo mchango wake huu umewezesha Yanga hivi sasa kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwa mechi 20 walizocheza. Lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua kwa kutoa kwake asisti 4 ni mchezaji anayeshika nafasi ya pili ndani ya Yanga katika ligi kuu Tanzania Bara kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi, kwa sababu namba 1 ni Stephane Aziz Ki aliyetoa pasi saidizi za mabao 7, lakini pia Kouassi Attohoula Yao naye ametoa pasi saidizi za mabao 7. Anayefuatia ni pamoja na yeye aliyetoa pasi saidizi za mabao 4 sawa na Nickson Kibabage. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Sifa yake kuu mchezaji huyu ambaye umri wake ni miaka 26, kwa maana alizaliwa Aprili 30 mwaka 1997. Ifikapo tarehe 30 mwezi huu itakuwa birthday yake akitimiza miaka 27. Urefu wake futi 5 na inchi 11, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, ingawa anao uwezo pia wa kutumia mguu wa kushoto vizuri tu pale panapostahili, ingawa lenye nguvu zaidi ni guu la mguu wa kulia. Ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Uwezo wake mkubwa ni pamoja na kudribble mipira, kupiga chenga, kukokota mipira, kupiga mashuti, kupokea mipira ya kwanza, kutoa pasi, lakini pia ni mzuri sana katika kupigania mpira pindi timu yake inapopoteza mpira, inapobadilika transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Yeye si mvivu, yeye huwa hategei wenzake. Licha ya kwamba ni mchezaji mwenye kipaji sana, kipaji kikubwa, lakini huwa hajiweki nyuma katika kupigania mpira. Yuko vizuri mno katika kupambania mpira, na hivyo takwimu zake hata za kiulinzi ziko vizuri kama ifuatavyo. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga walikuwa kundi D wakiwa na Al Ahly ya Misri, wakiwa na Medeama ya Ghana, wakiwa na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria kama sote tunakumbuka. Yanga ilimaliza ya pili ikiungana na Al Ahly kufuzu kwa hatua robo finali, na sasa wako na Mamelodi Sundowns. Peodoh Pacome Zouzoua katika mechi 6 za hatua ya makundi amecheza mechi zote, wastani wa dakika 88 kwa kila mechi, kwa ujumla akicheza dakika 528. Katika kucheza kwake huku, Peodoh Pacome Zouzoua amegusa mipira touches mara 443. Kwa hiyo unaweza ukaona ile tunasema game involvement, kuhusika katika mechi. Huwa si mchezaji wa kutembea tembea tu uwanjani. Palipo na mpira, mipira hatarishi, yeye huhusika kwa kiwango kikubwa katika kuisaidia timu yake. Sasa kwenye kugusa huku mipira mara 443, Peodoh Pacome Zouzoua akatoa pasi. Pasi alizotoa ni 314, na katika hizi pasi 257 zimefika kule alikozituma kwenda kwa wenzake. Na kati ya hizi 257 pasi 173 kazipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa lugha nyingine, kwenye eneo la wapinzani. Kawapigia wenzake lakini kwenye eneo la wapinzani, na hivyo kurahisisha safari ya Yanga kwenda kulishambulia, kwenda kutafuta mabao dhidi ya wapinzani, kwa sababu pasi zake nyingi sio sideway passes, yani pasi za pembeni kushoto kulia, wala sio pasi za nyuma, isipokuwa ni pasi za kwenda mbele, na ndio maana unaona pasi nyingi anazopiga ni za kwenda mbele. 173 kati ya 257 zilizofika amewapigia wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Na katika dakika hizi Peodoh Pacome Zouzoua amepiga mashuti, ndio shots, amepiga mashuti 13, kati ya hayo mashuti 7 yamelenga lango, na katika mashuti haya 7 amefunga mabao 3, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 1. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 4 ndani ya Yanga, ambayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 6 za hatua ya makundi Yanga ilifunga mabao 9, na hivyo ukipima hapo kiwango cha mchango wa mabao utakuta ukizidisha kwa 100 Amechangia kwa asilimia 44.444 to infinity, around asilimia 44. Huyu ndiye Peodoh Pacome Zouzoua. Sasa Peodoh Pacome Zouzoua wakati mwingine hupiga pasi ndefu, tunasema long passes. Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu zinazotoka kutoka eneo moja la uwanja kwenda eneo lingine. Wakati mwingine hupiga mpaka zile tunaita cross field passes, yani za kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine na zikafika kule anakolenga. Katika mechi sita za hatua ya makundi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Peodoh Pacome Zouzoua amepiga pasi ndefu, tunasema amezipiga long passes 30 na zilizofika ni 21. Unaona ni kwa namna gani pasi zimekuwa nyingi kati alizozipiga na zilizofika. Pasi hizi huisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa katika kushambulia, kwa sababu pasi hizi sifa yake mojawapo ni kukata kwa mara moja mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Huweza kuwaacha wachezaji mpaka wanne mpaka watatu kwa pasi moja tu, na hivyo kurahisisha safari yao ya kuelekea lango la wapinzani. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi, Peodoh Pacome Zouzoua kama nilivyotoka kueleza awali, yeye ni mpambanaji haswa, si mchezaji wa kusimama kucheza kifaza, kucheza kiustaa ndani ya uwanja. Pamoja na kipaji chake chote, yeye ni miongoni mwa wale wapambanaji haswa katika kupambania mpira, kurejesha ndani ya miliki ya Yanga pindi unapopotea. Kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, yeye huwa faster, anabadilika ghafla na kuwa mlinzi popote alipo, awe katika nusu ya pili ya uwanja, awe katika eneo lao. Peodoh Pacome Zouzoua ni mpambanaji haswa katika kutekeleza kile kinaitwa gegenpressing, kufanya shinikizo kwa wapinzani kwa haraka ndani ya sekunde 6 kuhakikisha mpira unarejea katika himaya ya Yanga akishirikiana na wenzake. Sasa Peodoh Pacome Zouzoua katika hilo amefanikiwa kufanya kuna kitu tunaita ball recovery, yani kurejesha mpira ambao upo katika himaya ya wapinzani. Amefanya kwa mafanikio mara 37. Ni kiwango cha juu mno. Ikumbukwe miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya Yanga wanafanya ball recovery, kurejesha mpira kutoka kwa wapinzani kwa haraka na kwa idadi kubwa, ni beki mbili Kouassi Attohoula Yao ambaye ameshanyang'anya mipira kwa namna hiyo mara 38. Sasa Peodoh Pacome Zouzoua ameshafanya mara 37. Sasa unaweza kufikiria mwenyewe, kiungo ushambuliaji, lakini kwenye kutekeleza jukumu la kunyang'anya mipira yuko juu kwa kiwango hiki. Lakini pia kuna kitu tunaita tackling. Tackling. Tumeshazungumza mara kadhaa katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kwamba ni ile hali ya kuingia uvunguni kwa mpinzani kwenda kuuchukua mpira, kuucheza bila kusababisha madhara, kwa maana ya mapigo ya faulo kuelekea langoni kwenu. Sasa Peodoh Pacome Zouzoua ameshafanya tackling zilizofanikiwa 13 Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini kuna kitu tunaita interceptions. Interceptions, kunyang'anya mipira kutoka kwa wapinzani katika nyakati tatu. Wanapopasiana, mmoja anapompasia mwingine kabla hujafika, unaingilia kati, unachukua mpira kwa kutumia maarifa mazuri sana. Lakini pia kwa kutumia maarifa hayo hayo unaweza kutime mpinzani wakati ana dribble mpira, anakokota, unamzidi maarifa, unaunyang'anya, tunaita interception pia. Lakini pia wakati mwingine mpinzani anapopigiwa mpira, wakati akiutuliza tu, unafika kumzidi maarifa na kuchukua, tunaita interception katika mazingira kama hayo. Peodoh Pacome Zouzoua, hizo zinaitwa interceptions, amefanya mara 7 kwa ukamilifu, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji katika wale watatu kwenye mfumo wa Yanga kama nilivyotoka kueleza awali wa 4 2 3 1. Wale watatu wale wa ubunifu, viungo wa ushambuliaji, yeye ndiko anapatikana. Lakini utaona when it comes to defending, linapokuja swala la kulinda, kuzuia katika timu yake, na yuko mbele sana na kiwango chake kizuri katika uzuiaji. Kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances, kuosha mpira kwa lugha nyingine, kuubutua kutoka katika eneo lenu hatarishi na kwenda eneo salama ili kulihami lango lenu. Ameshafanya mara moja katika hizi mechi 6 walizocheza. Huyu ni Peodoh Pacome Zouzoua ambaye wakati mwingine hujitoa kafara kwa kucheza faulo za kimbinu ili kulinda timu yake. Wakati mwingine isifanyiwe mashambulizi ya kushtukiza, kusiwe na counter attacks kutoka kwa wapinzani, kwa sababu Yanga humiliki mpira zaidi. Wakati mwingine wanapokuwa katika eneo la mwisho kule kwa wapinzani, wanapounasa wapinzani mpira na kupiga mpira mrefu kufanya shambulizi la kushtukiza, basi kabla hawaja launch hilo shambulizi, hawajaanzisha, wachezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua wanaokuwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kule kwa wapinzani, Hulazimika kutumia maarifa ya ziada kujitoa kafara kwa kucheza faulo za kimbinu ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Wakifanya hivyo maana yake ni nini? Mpira unawekwa ili kutengwa, unapowekwa unatoa fursa kwa wachezaji wenzake wengine kurejea katika maeneo yao na hivyo kurejesha umbile la kiulinzi la Yanga na hivyo kuondoa madhara ama kupunguza kwa kiasi kikubwa. Sasa katika kucheza faulo hizi za kimbinu, Peodoh Pacome Zouzoua amecheza faulo hizi tunaita faulo 7, lakini yeye pia kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kukokota mipira amechezewa faulo 9 na kuinufaisha Yanga katika mapigo huru, mapigo ya faulo 9, kwa sababu hakuna ambalo amesababisha penati. Ndio maana nasema ni mapigo huru kwa kiasi kikubwa. Huyu ndiye Peodoh Pacome Zouzoua ambaye kwa vyovyote vile kama atapata nafasi ya kucheza, maana yake ni kwamba Mamelodi watakuwa na kazi ya ziada katika eneo lao la kiulinzi. Ukuta wao wenye wachezaji wazuri sana katika eneo la kiulinzi utapata kazi ya ziada kupambana naye, kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua ana uwezo mkubwa mno wa kuacha wachezaji mmoja mpaka watatu mpaka wanne pindi inapobidi akipata nafasi, kutokana na uwezo mkubwa alionao wa kupiga chenga na kukokota mpira kwa ufundi wa hali ya juu. Hapa wenye kibarua kigumu watakuwa beki wa pembeni kulia Khuliso Mudau kwa mfano, kama anapata nafasi ya kucheza. Beki wa kushoto anaweza kucheza kwa mfano Divine Lunga kama aliyecheza hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Zimbabwe wa pale Mamelodi akitokea Zimbabwe. Lakini pia aweza ikawa Mosa Lebusa miongoni mwa mabeki wa kati, Grant Kekana beki wa kati, lakini mabeki wengine pindi watakapopata nafasi akiwamo Abdel Monem Butwal yule mchezaji wa kimataifa kutoka Morocco. Lakini pia wapo wachezaji kama Zuko Mdunyelwa, mchezaji walimsajili hivi karibuni Mamelodi, akiwa anaweza kucheza kama beki mbili na pia beki tatu. Lakini pia wachezaji kama Terence Mashego ambaye hucheza beki tatu, lakini pia viungo wao Teboho Mokoena, tunazungumzia Marcelo Allende, lakini pia Aubrey Modiba au Bongani Zungu, kwa nyakati tofauti wanatarajiwa kukumbana na dhahama kutoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua mgongoni namba 26. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri katika siku hiyo ya Ijumaa, lakini ni dhahiri akipata nafasi Peodoh Pacome Zouzoua, yeye anaweza kuwa silaha muhimu ya kuidhuru Mamelodi, kwa sababu mpaka sasa yeye ni mchezaji namba 2 kwa kufunga mabao mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa na Hussein El Shahat wa Al Ahly wakiwa na mabao 3 kila mmoja. Lakini pia ushahidi juu ya kiwango bora anachokionyesha Peodoh Pacome Zouzoua msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwamba baada ya wiki 6 zitokanazo na mechi 6 za kila timu katika hatua ya makundi A, B, C, D yaliyohusisha wachezaji zaidi ya 300 kutoka katika klabu 16, Peodoh Pacome Zouzoua alitokea mara 2 kama miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi bora cha wiki cha shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa kuzingatia viwango vilivyoonyeshwa na wachezaji wa timu zote katika mechi walizokuwa wakicheza. Je, Mamelodi watafanyaje kukabiliana na huyu Peodoh Pacome Zouzoua ambaye katika mechi 6 zilizopita amethibitika kwamba ni mwiba mchungu, ni jinamizi kwa wapinzani? Je, Peodoh Pacome Zouzoua akifanikiwa kupenya kipengele cha utimamu wa kiafya na hatimaye kupata nafasi, atarejea yale aliyofanya katika mechi 6 zilizopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, aliyofanya katika mechi 18 za ligi kuu Tanzania bara, ili mwisho wa siku kufanikisha ndoto ya Yanga kufuzu hatua ya nusu fainali? Yote haya ni swala la kusubiri, lakini kumbuka Yanga wanahitaji sare yoyote ya mabao, Yanga wanahitaji ushindi wowote ule ili kufuzu kwa hatua ya nusu fainali. Lakini pia wakipata bila bila suluhu, matuta ndiyo atakayoamua. Kipigo chochote kwa Yanga itakuwa safari imeishia hapo, na hivyo kurejea nyumbani wakiwa msimu wameutimisha wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua ya robo fainali. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.